Mambo vipi, ni Shabani Hamza. Today I have a lot of questions ambazo maybe uko nazo, sasa nitazijibu ili kukufanya uwe free na uelewe. Swali la kwanza unaweza ukawa bana, mimi sina muda. So umeiona kampeni yetu lakini bana sina muda. Uzuri wa kampeni yetu unaweza kufanya muda wako wa ziada. So the answer is that. So labda unaweza kusema bana, it's not my things. It's okay, it's not mambo zako, una mambo yako mengine, but kama kitu unakifanya na kinakupa pesa, kwa nini usifanye kwa huo muda wako wa ziada? So if una hiyo shida, answer that. So swali lingine naweza kusema I don't have money. It's okay. Kama una pesa, good thing. So waza namna ya kupata pesa. Unaweza ukaomba, unaweza ukaweka kidogo kidogo, kuna sacco, vikoba, kutunza wewe mwenyewe kidogo kidogo, unaweza ukaanza kampeni yetu. So lingine unaweza kusema I lost money in this kind of business and I know people who have been lost in. Kitu chochote kama ushapoteza pesa kupitia hizi biashara, it's okay. Kila kitu kina namna sahihi na namna mbovu, sawa? So sisi tutakuelekeza namna nzuri ambayo unaweza ukafanya na ikawa successful kama walivyo wengine successful. So lingine unaweza ukawa nalo ni kwamba I don't like selling or marketing. Sipendi mambo ya kuuza uza. It's okay. Wewe labda hauwezi kuuza, lakini kuna rafiki yako anajua kuuza. Kitu ambacho tutakifanya sisi, tutaconnect, tutashare taarifa hizi za kampeni yetu na watu ambao wanajua, na wewe wakiuza na wewe unapata benefit ya kampeni yetu. So lingine unaweza kuwa nalo ni kwamba how I'm sure this is not a Ponzi scheme or a scam. Nitajua vipi hii ni good na sio bad na sio kupigwa? Kitu ambacho tutajua ni kwamba kodi, zile taxes, TRA je wanahusika. So sisi tunalipa kodi on packages, transactions zote za benki, TRA wanahusika. Swali lingine unaweza kuwa nalo, is there any financial risk? Kwamba je, naweza nikapoteza pesa ovyo ovyo? No. The time umeanza kampeni yetu utapata package yenye product nyingi ambazo zina thamani zaidi ya pesa zako, so hautapoteza pesa. I don't have experience, sina uzoefu. Sisi tuna mafunzo online na offline, so tutakufundisha namna ya kufanya hii kampeni na utaweza kupata pesa huku unaendelea kujifunza. Swali lingine unaweza kuwa nalo kwamba mimi siwezi kuconvince watu. Hatuconvince sisi watu, sisi tunatoa information enough kwa mtu anayehitaji, na kila mtu afanye sasa maamuzi kulingana na information tunayompa. Swali lingine unaweza kuwa nalo bana, mimi nataka niongee na baba, mama, nani na nani ili nifanye maamuzi. The answer is wao hawajaona ulichokiona. Hivyo utakosea sana kama ukifanya wao kufanyia maamuzi. So what to do, waite tuongee nao ili wakushauri kitu ambacho na wao wenyewe wameona. Kitu kingine unaweza kuwa na bana, mimi na swali, I want to focus my own things. Bana, mimi sitaki na mambo zangu. It's okay. Kama una mambo zako, kama mfano umeajiriwa, so it's good, but kwa nini ule muda wako wa nje ya ajira ukapata kitu cha kuongezea pesa bila kuingilia na mambo yako, masaa yako mawili matatu ukafanya? So it's a good thing. These are the questions nimekuandalia na natumai umeyaelewa na umeelewa sasa. So what to do, take action, welcome on board, tufanye.